Serikali nataka niwahakikishie inayoongozwa na Dr. Samia katika kipindi hiki mpaka kufika mwaka 2030, niwahakikishie wakazi wa Igunga tutajenga mabwawa ya kutosha na tutajenga miundombinu ya umwagiliaji ya kutosha kuhakikisha wananchi wanalima mwaka mzima. Maji hayatogeuka mateso. Serikali imeamua kuanzisha kituo hiki na hapa mkurugenzi wa bodi ya pamba yupo, lakini kama wanavyosema wazee wetu, tunachemba ngoko hapa hapa, tunakubaliana. Sasa serikali imeamua kufanya nini? Na nyinyi ndio wazalishaji wa mbegu. Mbegu zinazosambazwa nchi nzima zinatoka wapi? Igunga. Sasa tunatakiwa tukubaliane, ni aidha tuendelee kuifanya Igunga kuwa ni senta ya uzalishaji wa mbegu ama tuachane na hiyo kazi. Ili tuendelee, tukubaliane wananzengo, ni marufuku mtu kuendelea kuzalisha kupitia maotea. Ukivuna ondoa ile miti, kwa sababu mwaka mwingine ile nguvu ya wewe kulima kwa mkono. Sasa serikali inaanzisha kituo na hapa tutaweka trekta za kuanzia 40. Na nimeshamwambia mkurugenzi wa bodi ya pamba kwenye ile eka 50 atajenga madarasa mawili na kuweka kile kituo cha mechanization, na hapo kitakuwa ni kituo cha kufundishia wakulima. Lakini la tatu atakachokifanya, nimemwagiza yeye na mwenyekiti wake, watajenga kiwanda cha kusafisha mbegu hapa.